Twende straight to the point. Nina jambo moja ambalo moyoni mwangu nasikia linanikereketa. Wacha ni share kwamba hivi tunaweza kuwa tuna tabia ya ku appreciate, ya kusifia, ya kupongeza wanaojaribu kufanya kitu, au tunaponda tu kwa sababu haiko kwenye mlengo wetu. Naongea nini Christina? Okay, let's say kuna mtu anaanza kufanya jambo, hata kama hulielewi, hata kama okay, una ushabiki sana, lakini mtoto mwenzio anasimamia kitu, ameanza kitu, anajaribu kusukuma kitu, anajaribu kuanzisha jambo fulani. Tunaweza kujenga tabia ya kupongeza wanaothubutu kufanya kitu. Okay, nani anafanya nini? Sijui anafanya nini, lakini anafanya kitu. Wacha nitoe mfano katika linaloendelea kwa sasa. Mfano, Christina amekuwa mwimbaji kwa miaka mingi, amekuwa akifanya kitu, lakini so far amekuwa Manzese. Unaweza ukampongeza tu hata kwa hilo. Amethubutu kufanya chochote, hata kama hujaelewa, hata kama hujui anaenda, hata kama hujui anafanya, lakini amethubutu. Unaweza kumpongeza. Wacha niachane Christina, maybe inaweza kana ni ubinafsi sana. Okay, wacha nimweke Christina pembeni. Lakini katika kizazi chetu tumekuwa na vijana ambao tumewaona wakifanya vitu. Let's say, wacha mimi nitoe pongezi mfano. Mimi namtaja, fanya Masanja mkandamizaji. Okay, amekuwa akifanya mambo yake, lakini so far unaona kabisa kuna kitu anachokisimamia. Anasimamia kanisa. Ameanza, ana maono, inaitwa Free Church. Uliwahi hata kutuma salamu za pongezi kwa kile anachokifanya? Ni mtoto wa mwenzio, mpongezeni. Ni kijana, angeweza kujichanganya tu na kufanya vitu vya ovyo ovyo, lakini anafanya. Mimi binafsi nilianza hapa. Kwa kweli kuna siku nitakuja na nitoe shukurani zangu za dhati, kwa sababu kuna viongozi wakuu ambao wamekuja kunitembelea. Yaani nikiwa, unajua hata kile kipindi ambacho hata mimi mwenyewe sijitambui, mimi mwenyewe sijifahamu, fahamu, yani ni vurugu vurugu. Lakini unasikia moyoni lazima ufanye kitu cha Mungu, kile ambacho Mungu amefanya. Na kuna viongozi waandamizi wamekuja kunitembelea na kuja kutoa support hapa Manzese. Ile iliamsha ari, ilileta uzima kwangu sana. Kitendo cha kumwona kiongozi mkubwa tu amekuja Manzese, mahali ambapo chini, yani hata unachokifanya kidogo hata kieleweki, yani kwa nini mtu aje huku, yani chini. Lakini kwa heshima sana na unyenyekevu kiongozi akaja, kiongozi mwandamizi. Nilijifunza sana, ikanitia moyo, ikanipa kusonga mbele. Na leo nimekuja tu nikwambie mtazamaji, uliwahi kumpongeza mtu kwa kitu alichowahi kukifanya? Kama hujawahi, hebu anza kufanya hiyo tabia. Hata kama sio mtoto wako, hata kama sio ndugu yako, hata kama sio mtu wako wa karibu, usirushe tu mawe. Inawezekana anachokifanya hakikuhusu na hakina chochote kwako na hakikusaidii kwa chochote, lakini huwezi kujua kesho. Wewe una watoto, wewe ni unaweza kuwa ni kijana leo, lakini kesho utakuwa baba, utakuwa mama. Utatamani uone watoto wako wakifanya kitu. Anza kupongeza hao wanaofanya leo, anza kuwatia moyo, na hata kama ni mahali pa kurekebisha, mtumie tu salamu ili aweze kurekebisha mahali ambapo unaona hapako sawa. Lakini jifunze sana kupongeza. Leo nimemtaja Masanja kama mfano wa kuigwa. Naweza nisielewe sana Free Church inaenda wapi na ina maono gani na inataka nini, lakini the thing kwamba anaweza kuthubutu, anafanya pamoja na vingine vingi anavyofanya, lakini anasimamia kazi ya Mungu. Huyu ni kijana wa kuheshimu na kupongezwa. Lakini kama si hivyo, tunaye Bahati Bukuku. Nasikia ni pastor tayari huko, anasimamia kazi ya Mungu. Mimi napongeza na natumia nafasi hii kumpongeza Bahati Bukuku. Anafanya vizuri, lakini isiishie kama Christina. Sisi wote tuwapongeze watu wote wanaoanza kufanya vitu. Iwe ni tabia ya kizazi chetu, tutapongezana hata kama sielewi, Nini unachokifanya? Hata kama kijawa na picha nzuri, tuwapongeze, tuwatie moyo ili wasogee. Tunataka tuone wameharibikiwa ndio tuwapige mawe? Au wanachojaribu kile kizuri wanachokijaribu, tuwatie moyo ili wasogee. Hata kama humpendi mtu, tujenge tabia ya kupongeza wanaojaribu kufanya kitu. Kwa yale mabaya tuwashauri, tuwasaidie, lakini kwa yale mema tuwapongeze. Usipompongeza mtu leo, usipomtia mtu moyo leo, ina maana hata wewe wa kwako hutatiwa moyo. Hata vile vinavyokuja tena, Mungu ataruhusu na mashetani ya kushambulia ili ufeli, kwa sababu hujawahi kuona kitu cha thamani kwa mtu mwingine. Hujawahi kutenga muda kumpongeza mtu mwingine. Kwa nini unaonaga kila anachoanzisha mtu, kila anachofanya mtu mwingine ni kibaya tu, unless iwe ni wewe ambao unafanya cha kwako, kwamba wewe vya kwako tu ni unakuwaga vizuri? Hata hivi wanavyoanza wengine ni vizuri, ni ile tu kwamba hujaelewa au hujakutana nao wakakuelezea maono. Nini ninachokisema, Christine? Tuwapongeze wanaothubutu kufanya kitu, tuwatie moyo wanaojaribu kufanya kitu. Usijiunge na timu ya wanaoponda, hasa kwenye mitandao ya kijamii, huwajui. Na hili nasema hasa kwa waumini wa Kristo. Yaani mara nyingi tunabebwa na watu tusiowajua, ati kwa sababu huyu ameanza kuponda, basi na wewe unakuja tu, yani sielewelewi imani yako, sielewelewi. We, una mbingu ya kunipeleka? Una mbingu ya kunipeleka? Lakini pia hatujaumbiwa kuvunja moyo. Tumeitiwa kutiana moyo. Swala la kurekebisha, swala la kufanya nini, hakuna mtu anaweza kufanya kitu kinachofanana na wewe tu. Yaani kwa sababu wewe ni mwinjilisti fulani, basi watu tutafanya hivyo. Mimi nitakuwa na vya kwangu. Namna ambavyo Mungu ananituma mimi kufanya lazima iwe tofauti na wewe, ili tuwe wote viungo katika mwili wa Kristo. Nini ninachomaanisha, Christina? Tujifunze kutia moyo wanaothubutu, ili hata wale wanaochipuka wawe na kitu cha kuangalia. Christina leo anafanya kipindi cha hekima za BITINA. Sio lazima uniponde, inaweza isikusaidie wewe, lakini ikasaidia mwingine anayeibukia huko. Walianza kuimba kina Christina. Kila kijana anayekuja anataka kuimba ni kwa sababu wanaona kuna watu waliokuwa wanaimba na wanaendelea. Wacha leo kina Christina waanzishe vipindi pia, waanzishe pia makanisa, waanzishe pia huduma zingine, ili hawa wanaokuja wawe na watu wanaoangalia. Ukimuua Christina, ukamuua Masanja, ukamuua Bahati, ukamuua Boni, ati nao wanajifanya wachungaji, unawaua. Sasa hawa wanaokuja wataangalia wapi? Nimewataja hawa wachache, lakini kuna wengi huko wanaosimamia vitu. Watie moyo, wapongeze, wasaidie kwa namna yoyote wanaweza kufaulu, ili wawe mfano wa kuigwa kwa wengine. Thank you so much. Ni hilo tu nataka kushare na wewe. Unisamehe kama nimekosea, lakini ukweli unauma ila unabaki pale pale. Thank you. Mimi ni Christina Shusho. Bye.